Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Wimbo wa taifa wa Ugiriki una beti 158 na hakuna mtu ambaye aliwahi kuzikariri zote hizo. Wahuni si watu wazuri wewe. Oi, mwanaume asusi babako. Tuko live na maisha. Back in the days kuna mshua ambaye alikuwa anaitwa John Stephen Baron. Huu ni kutokea India. Kuna day alienda benki kuchukua pesa na akakuta benki imefungwa. Ndio kwa mara ya kwanza akapata idea ya kutengeneza ATM machine. Kirefu cha ATM ni Automated Teller Machine, right? Asa inakuwaje? Kila mtu kwenye ATM ana password zake. Kwa mara ya kwanza John Baron alitaka password ziwe 6, yani ziwe na namba 6, ila mkee akaona mazoezi. Wenetu vichwa kushika namba 6 kwenye password, wengine bunduki ziko resi. John Stephen Baron akaweka password ziwe na namba 4, right? Na back in the days mpunga wa kwanza au pesa ya kwanza ambayo aliitoa kwenye ATM machine ilikuwa ni dola 14. Kipindi hiyo ni sana 220,000. Nimekufahamisha ile kupitia Now You Know S/O kwa man Stanislaus Lambert, and this is how we do. Wao ni watu wazuri. Highness Derrick behind the camera, Loki Nene chafu sio poa. Leo kwenye Now You Know niko na Janja Dogo Janja. Inakuwaje mzee?
Fresh buda anakuwa bomba.
Levels. Karibu sana kwenye Now You Know. Black chini na juu.
Yeah.
Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu mzee. Bei yako ya kiatu waga ikizidi shilingi ngapi hauwezi kununua?
Ah, ikizidi dola 300. Yeah.
Hauwezi kununua.
Yeah.
Kama hiki hapa shilingi ngapi kwanza?
Ah, hiki ilikuwa dola 120.
Okay.
Yeah.
Safi. Lil Bow Wow alibadilisha jina baadaye akawa anajiita Shade Moss, au sio? Na hii ni kwa sababu ya udogo akaenda kwenye ukubwa. Na wewe mpaka sasa hivi bado unatumia Dogo Janja. Tutakuja kuibadilisha baadaye au ndo tutabaki hapo hapo?
Forever young.
Forever young.
Yeah.
Hauwezi kubadilisha. Kwa nini hauwezi kubadilisha?
Kwa sababu Dogo Janja ni jina tayari ambalo lishaka kibiashara, ni brand. So nikianza kubadilisha majina nita confuse watu, nitapoteza watu, nitaanza tena kazi ya kugain watu upya badala ya kuongeza watu wawe wengi zaidi. So kibiashara is better kubaki Dogo Janja Ujanjaro.
Sawa, kwenye picha zako za Instagram kumekuwa na caption tofauti na sometimes inabidi uwe na akili uweze kuzielewa. Unatoaga wapi zile au ni kwa nini unapenda sana kuzitumia?
Sometimes huwa napenda kuandika. Napenda kuandika vitu nakaa navyo. So mi ni mwandishi pia mzuri sana naweza nikasema. Nikikaa hivi huwa naandika tu, unajua vitu ambavyo kinakuwa kimetokea kwa muda huo. So nikiweza kupata picha nikipost, basi naweza nikachukua caption ile nikaipachika pale. Au sometimes tunakuwa na feeling tu labda za kuandika kuhusu kitu fulani nikaandika, yeah.
Okay. Kwenye gari yako ukimpa mtu lift, tabia gani akizileta zinakuwa zinakukata, yani una mind kinoma?
Kuongeza sauti, kushusha sauti, unaona bana, kuseti seti AC, viwiko na mtu kufanya fanya hivi yani bila kufunga mkanda naweza nikamshusha. Na kiingia kwenye gari yangu cha kwanza kwanza lazima ufunge mkanda afu siti proper.
Okay. Akileta hizo mambo kwani zinakukera sasa Janja?
Huwa zinanikera afu naweza hata nikakushusha.
Faster.
Faster yani.
Safi. Story gani upendi kuzisikia kuhusiana na wewe majirani zako wanaziongea?
Story ambazo sizipendi, sipendi kuona watu wanamzungumzia mtu. Sipendi kuona mtu anamzungumzia mtu kwa sababu akaa na mimi akimzungumzia mtu basi huenda akikaa na watu pia atakuwa anazungumzia story zangu.
Ungekuwa mwanzilishi wa Snapchat, kitu gani ambacho ungekibadilisha? Kisingekuwepo kabisa yani, kinakukata yani.
Ningefanya niwe naweza kukati sura ya mwanaume asijiwekee maua, maana kuna wanaume siku hizi wajiwekea maua kichizi yani.
Kwa ukiona gale maua ni mieyusha.
Ukuta mwanaume kajipiga maua kibao yani, wewe inanikera sana.
Sawa. Hivi kuna muda ambao waga unatuliaga na simu yako alafu unasoma comment zako za Instagram, unazipitia yani kwa ajili tu ya kusoma vitu.
Yeah, sometimes huwa napitia nasoma, lakini siku hizi watu wengi wanafanya sana biashara kupitia nanili kwenye comment zetu. Kwa hiyo wanatutiaga uvivu sana si kusoma saa nyingine.
Sawa.
Bana da mapele inapatikana hapa. Unajua?
Sawa. Umefika somewhere na watu hawajakuona, ila umeingia ngoma yako ikapigwa alafu ukasikia toa hiyo. Wewe ungejisikiaje au unajisikiaje kukutana na issue kama hizo?
Kitu cha kwanza kwanza mimi lazima kwanza pale nilete mbwembwe tu wajue nipo. Ni swala la aibu. Unajua kwa sababu kwanza Lazima tutahisi hao wameniona, ndio maana nakuwa na nanili. Unajua kwa hiyo lazima kwanza nikampe hi DJ kidogo, unajua zile kwamba Janjaro in the building nini, unajua kuwa so.
Uishi naye kwanza.
Alafu kuta labda umeingia labda sehemu wewe uko na watu ambao wanakuaminia kwamba yes tuko na kamanda. Alafu kamanda mara anadondoshwa. Siwezi kufa kizembe hivyo.
Okay, sawa. Zawadi ya mwisho kumnunulia Irene Uwoya ilikuwa ni nini?
Zawadi ambayo huwa namnunulia kila siku ni kumpenda kila siku. Na hiyo ndo zawadi kubwa ambayo inamfaa sana. Yeah.
Sawa. Baada ya video yako ya Wayuwayu kutoka, sio? Comment gani ambao umekutana nao kwenye Instagram au mtandao wote ule ambao mpaka sasa hivi ukikaa kama inakuja kichwani unaona du, hii mazoezi.
Amani nikikukamata nitakunyonya mate. Msela tena anaanza kuniimagine mimi tena.
Hiyo comment ulikutana nayo?
Msela una kashepu kumbe. Afu fana nandi wewe kimti. Unajua?
Unajisikiaje sasa kukutana na vitu kama hivyo?
Mimi wanacheka tu kwa sababu ni kitu ambacho ni tayari nilikuwa nishajiandaa nacho kisaikolojia kukutana nacho. Kwa hiyo si kigumu kukiface na pia si kirahisi kukiface sana. Ndio maana naepuka, nikiposti tu natoka.
Kitu gani au nguo gani huwezi kuvaa kwenye maisha yako?
Manguo mapana mapana sana, mapana mapana, unajua makubwa ni kama yale ya wasibu wa Compassion.
Yaani huwezi kuvaa kabisa.
Ale siwezi kuvaa.
Sawa, Jacqueline Wolper na Wema Sepetu, sio? Wamekuomba Dogo Janja uonekane kwenye movie yao. Lakini uongozi wako wewe umekwambia kwamba uchague movie moja uende ukaonekane humo ndani. Wewe ungeenda kushoot na nani kati ya hao wawili?
Jacqueline Wolper.
Sasa kwa nini sio Wema Sepetu?
Asa unajua kaskazini wanabebana. Vya nyumbani mcheza kwa utunzwa. Kwa hiyo atakuwa anacheza uwanja wa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Wana wenye tabia gani wakikuita kwenye party sio rahisi kwenda Dogo Janja?
Wana ambao kwenye party zile unajua kuna wana fulani wamekaga kuchoresha watu, unajua. Sometimes tu unaweza kuwa umehide sehemu, unajua zile umetoka labda umeenda kimnyato, shangaa tu mtu kana kusnap snap, unajua zile. Wana hivyo afu so zile party unaalikwa tena unaenda tena huko vinywaji nini, unashangaa kama tunakususia bili. Yaani ukiniletea uje kwenye party yako mimi siji.
Uji tena.
Siji tena.
Vitu gani ambavyo hupendi kuulizwa kabisa kuhusiana na Irene Uwoya?
Sipendi kuulizwa kuhusu swala la umri wake.
Kwa nini nakukata sana?
Inanikata kwa sababu wewe tayari unaona afu bado tena unauliza. Si uchokozi huo?
Utakagi hizo mambo.
Pendi kabisa.
Video queen wa aina gani au wenye tabia gani au kabisa hutaki kuwaona ukiwa una shoot video au hutaki waonekane kabisa kwenye video yako yoyote ile?
Video queen ambayo amekaa yani style zake zote kudangadanga tu, yani kaka location kama anadanga. Sisi.
Hizo mambo hutaki kabisa. Kwa nini zinakukata? Kwani akidanga inakuwaje akionekana kwenye video yako?
Yaani unajua video yako ndio unaweza ukaipa thamani au unaweza ukaishusha thamani. Kuna mtu mwingine akionekana kwenye video yako, je video hata mtu una kama ka fulani. Unajua Yeah.
Sawa. Message gani ukitumiwa kwenye DM yako ya Instagram hauwezi kujibu?
Message ya bro, naomba msaada bana, mimi niko huku naimba hivi na hivi. Waga sifungui kabisa kwa sababu mwisho wa siku mimi bado niko katika hali ya kusukumwa, sina nguvu ya kumsukuma mtu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizo message waga sifunguagi kabisa.
Sawa. Ukiwa out of mood, umekatika kabisa yani. Vitu gani ambavyo waga unapenda kufanya?
Anapenda sana kusikiza nyimbo ya Bushoke. Dunia tunapita wewe.
Hiyo ngoma inakukumbusha nini? Na moment gani?
Hiyo nyimbo naipendaga tu, yani naipendaga kuanzia mtoto.
Okay.
Hiyo nyimbo naipendaga ni unajua na acha majumba magari takataka zote. Kwa hiyo naonaga ni kama yani huyo mtu alionitoa mood ndio namwimbia ni kwamba dunia hii tunapita tu.
Safi. Najua unaingiaga YouTube kuangalia vitu tofauti tofauti. Kitu gani kinakukera sana kwenye YouTube?
Angalia Dogo Janja amshika kiuno Wema Sepetu, afu kiingia nakutana na nyimbo ya nanili ya Moto Bendi. Unajua? Vitu ambavyo huwa vinakera sana.
Okay, inakukata.
Tizama hapa mimi Masi amkubali Jux kuliko Dogo Janja, afu kiingia unakutana na story tofauti.
Hizo sitaki.
Ili mradi mtu ashaongeza viewers.
Okay. Mara ya mwisho Dogo Janja kupima ukimwi ilikuwa lini?
Kupima ukimwi kabla ya kuoa.
Kabla ya kuoa. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Baada ya hapo.
Baada hapo sijapima.
Okay. Sawa, ulishawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Sana. Sio mara moja wala mbili sana.
Sana.
Yaani nishataka kujirusha hadi kwenye gari.
Au bebezi gani mwanangu? Ilikuwa kabla ya harusi, kabla ya ndoa kabisa.
Kabla ya ndoa kabisa.
Ila baada ya kufunga ndoa na nini?
Sasa hivi pumziko la moyo unajua. Sasa hivi nimerelax kabisa.
Umerelax.
Sina wengi.
Una wewe.
Nikirudi nakuta pamepikwa nini na
Tunaishi naye. Kitu cha mwisho kutapeliwa ilikuwa ni nini?
Kitu cha mwisho kutapeliwa? Kitu cha mwisho kutapeliwa bana. Kitu cha mwisho kutapeliwa, alitapeliwa mshikaji wangu mbele yangu. Kwa hiyo alitapeliwa mbele yangu, nikawa tumetapeliwa wote.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Nilienda na Gentries Kariakoo, alienda kununua simu.
Mnene.
Sasa kwa swala kununua simu pale kanunua, mimi nikamwambia mnene usipite kwa huko, tulia huku, akapigwa push. Tumerudi nyumbani tunafika tukafungue tukakuta sabuni.
Okay. Ilimkata sana simu.
Ile mkata afu ndo ilikuwa hela yake ya ngama, mzee kaunga unga t-shirt zake za Arusha Boy kaenda kununua simu afu kapewa sabuni.
Okay. Sawa. Ukijua kwamba leo unaenda studio kurekodi ngoma, vitu vitatu ambavyo lazima uvifanye ni nini na nini?
Kitu cha kwanza lazima nihakikishe niko kwenye mood. Kitu cha pili kwanza nihakikishe nimemwacha mke wangu katika mazingira salama ambayo hayatanipa stress nikiwa studio. Kitu cha mwisho ni kuongea na mamangu.
Okay.
Yeah.
Zawadi ya mwisho kumpa msanii afu ukaona hii gharama, sema mwana tu nimeumia, ilikuwa ni nini? Na ilikuwa ni msanii gani?
Ilikuwa Aslay. Aslay alikuwa ana perform. Niliamka nilikuwa na hela zangu kibao, nilikuwa na dola dola, nikajikuta nimewachia kama dola buku 300 hivi, unajua? Sio 300, dola buku 400. Kwa hiyo wow, sema ilikuwa ni for the nikaona nikaona tu ilikuwa love tu hivyo.
Ile ulizimwaga yani kwenye stage. Ila bado ulivyorudi kuja kukaa home.
Ni mzee nilikuwa na hesabu bati tu. Aya. Unajua?
Mazoezi. Hapo shingoni tuna kama shilingi ngapi sasa Janja?
Hii ni gram, hii so kubwa sana, ina gram 106. Na gram moja ni shilingi 8,000. Unaona bana?
Kwa hapo inabidi sasa upige, ukitupigia mahesabu kama shilingi ngapi kwanza?
Kama 900,000 na.
900,000 shingoni imekaa. Hauogopi?
Hamna. Hapo nazo nyingi, sio sana hii moja. Mimi napenda sana silver.
Okay, ziko nyingi. Ipi ya gharama ambayo umeinunua ambayo upo nayo sasa hivi ni shilingi ngapi?
Na hii hapa ina bracelet yake, na nyingine yenye kidani cha bastola ina bracelet yake, na nyingine ina kidani cha shilingi na bracelet yake, na nyingine kubwa ambayo ile yenye mzunguko wa nyoka.
Staili ambayo upo nayo kichwani ya nywele zako ni ya gharama kidogo. Inakukosti kama shilingi ngapi kwa wiki au unaingia gharama kiasi gani kuzitengeneza nywele zako?
Si mke wangu waga ananitengeneza mwenyewe, atakagi niende saluni na wivu sana.
Auendagi saluni kabisa.
Ananitengeneza mwenyewe yani.
Okay. Tokea umemwoa Irene Uwoya, kitu gani ambacho unakimiss kwa wauni huku mtaani?
Kitu na kimisi kwa wauni bana. Kuna zile mishe, unajua zile za deo nini, unajua mimi nilikuwa master sana kwenye mipango hiyo, lakini sasa unajua amekuja kuwa sasa hivi na miss sana kwa sababu hospitali na hana, unajua mimi nataka hadi kuvunjika yani kwenye mlango namna hii.
Chabu au? Unapigaga chabu kwa sababu ya chabu. Sawa, madem gani ambao hata mshobokee Dogo Janja hawezi kuwa nao karibu na hawezi kuelewa?
Mademo wanaopenda sana spotlight. Mimi napenda hizi. Mwajuma cha utundu, unajua?
Ndio unaishi nao pia.
Humo naishi nao.
Okay, sawa, kuna marker pen iko pale. Alafu kuna karatasi jeupe liko pale. Mimi nataka uniandikie neno spam.
Pam.
Na basi. Hilo tu.
Pam. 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 Hivi.
Hiyo ndio spam. Una uhakika uko sahihi?
Nice.
Una uhakika?
Na hii nimeotea tu.
Potea. Basi inabidi ulichomea fujo ulishike hapa kwenye kamera. Eti nakwambia na hii sina uhakika. Hebu angalia vizuri, uko sawa?
Ndika mimi kweli endelee msomi niko wa pili. Mimi niliachaga makongo. Bana hii sawa hii au hii. Mimi nahisi hii lakini.
Sawa. Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka Janja?
Swali ambalo nalikumbuka ni swali la washikaji gani ambao sipendi kutoka nao out.
Lingine?
Lingine ni swali la Kuhusu mke wangu kitu gani sipendi kuulizwa.
Okay, sawa. Bwana, this is how we do kupitia Now You Know. Jonijooo, that's my name. Asante pia kwa Highness Derick behind the camera, Sandy B Temu. Asia, wao ni watu wazuri. Loki nene chafu sio poa. Leo kwenye Now You Know nilikuwa na Dogo Janja. Game over. Babako.
Mtoto jicho kungumanga, wala hotoki Tanga, hata nikiwa na njaa wanawaza kukumanga. Vita yetu kwenye bedi so ya panga, si wapinzani ye Simba mianga. Mudala wane ni mware nawe mwana muwala, murunji wange kabite wange mwana muwala. Wakija kwako na maneno musururu, watakwambia natumia putururu. Wote wambea waoga kakunguru, lakini bahati mbaya mdomo hatulipi ushuru we, na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu. Amini wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msiri wangu baby. Awayu wayu wowo, awayu wayu wowo. Yo yo, Janjaro Ngare Naro Republic from TRP TOP Tip Top Connection MMB Manzese Music baby, mziki bila kelele, now you know.